Kuna wawekezaji tuliowapa mashamba makubwa baada ya kuwa mmeandika vizuri proposal zenu, wazungu wanaita maandiko mazuri mlioyaandika, mliotuandikia, mlivyokuja kuwasilisha, tukaona hawa watu wanamaanisha, tukawapa mashamba makubwa myaendeleze. Kinachotokea ni kwamba wengine tulipowapa mashamba mkatuambia mna ng'ombe, ng'ombe hakuna. Mmechukua mashamba, mmekuja kuanza kukodishia wafugaji wadogo wadogo ndani ya vitalu vyenu. Sasa kule tulikotoka changamoto yao wanalima, nyinyi changamoto yenu ni kwamba hamna ng'ombe, mna mashamba ya NARCO mmepewa na serikali, alafu ninyi mnakwenda kuyakodisha kwa wafugaji wadogo wadogo. Sasa NARCO nakuagiza kwenye hilo, pitieni mashamba yote yale ambayo wafugaji wamepewa na wameshindwa kuweka ng'ombe, wakaenda kukodisha kwa wafugaji wadogo wadogo. Nendeni mkawape wafugaji walioko ndani ya mashamba hayo, kwa sababu serikali haitaki dalali. Wale ambao wamepewa vitalu na serikali wakakaribisha watu kutoka nje ya nchi, nendeni mkafunje mikataba yao mara moja. Majina tunayo ya wote waliokaribisha watu kutoka nje ya nchi na marundo ya mifugo, nendeni mkavunje mikataba yao mara moja. Maeneo hayo wapewe wafugaji wa ndani. Hilo najua mtanuna kwa sababu karibia nusu mnafanya hiyo biashara. Na mimi wala sitaki mnipigie makofi, isipokuwa tusilogane tu, kwa sababu pia ukinijaribu ukakuta niko vizuri utaumia.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, subscribe Moka Media, kisha bonyeza alama ya kengele kuruhusu notifications. Usisahau kulike, kushare na comment kwa ajili ya taarifa zaidi. Moka Media.